Asante, twende sambamba episode ya tatu hii hapa. Wanaita Mishri na baba la baba. Morani kidume jeuri kama kawa nikiwa nazidi kunguruma namna hiyo. Kutoka pale pale jumba la burudani Scorpion Studio, ikiwa tupo ndani ya Singida Tanzania, mtaa Sokoine, kanisa la Sabato kwa mbele tu kidogo. Lakini pia online tutafute hewani kupitia 0752116567 au 0783032500. Tunakuhudumia chap kwa njia ya link ama kwa njia ya Telegram. Hebu tuende sambamba sasa katika episode ya tatu hii hapa mashine, ikiwa nazidi kusonga mbele zaidi na zaidi, wanaita Mishri. Bwana, ni pale pale tulipokuwa tumeishia, basi ndipo tunapozidi kutaradadi, yani ndipo tunapozidi kusonga mbele mzee. Episode ya tatu hii hapa, twende sambamba. Basi ni pale pale mzee.
और इंतजार नहीं।
Bibi Vani anasema nimeshachoka kusubiria. Anakuja kugeuka kuangalia mzee, anashangaa, hey, hey, bonge la surprise. Ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Sasa jamaa yako Raghav kawakusanya watoto namna, alafu akaamua kumfanyia bonge la surprise ya mpenzi wake Vani. Vipi hapo unaonaje? Vani bado ana hasira. Asi bwana Raghav akaambia, kwa nini umekunja sura namna hiyo eh?
लग रहे हो तुम। World की
Anaambia leo ni siku yako ya kuzaliwa, unatakiwa uweze kuwa na furaha.
designer
Anaambia Raghav tafadhali.
बहुत नाराज हूँ।
Anaambia na hasira na wewe. Akamshika mkono namna wewe. Eh bwana. Vani
कर दो ना यार smile.
akawa unataka utabasamu bana. Mniache huko.
कितना स्पेशल दिन है आज का तुम्हारे लिए।
Akama leo ni siku special sana kwa ajili yako.
ये अच्छी नहीं लग रही तो लग रही होगी।
Sasa ukiwa hivyo inakuwa sio vizuri. Onesha tabasamu bana. Basi bana Raghav.
पर राघव तुम कभी तो
Kama lakini Raghav ulikuwa wapi muda wote?
हर चीज
Umechelewa eti nimekasirika kwa sababu ya hilo.
की बात करने
Kwani umechelewa muda wote huo?
तो कर लूंगा ना।
Anasema sasa nimeshakuja lakini jamani.
मैं बताऊं ना आजकल वो कितने
Wewe unajua kabisa kwamba leo hii ni siku yako ya kuzaliwa. Lazima nije tu. Kwa nini sije?
Cake
Basi tabasamu na twende tukale keki. Basi bwana akaja akakata keki. Au sio? Kawalisha na watoto. Kuangalia kwa mbele hapa aliona kuna hii picha.
आज
Hii ni picha ya mdogo wake.
अभी मेरी नहीं कर सकता।
Kimoyoni anasema ni muda sasa umepita. Pengine leo ungekuwepo hapa tungesherehekea pamoja. Akaambia nimekwambia simama Mishri, vinginevyo nitatupa hii. Alipomwambia atatupa hiyo, Mishri akasimama. Anamfahamu mama mdogo wake. Sijajua ni nini hiyo ambaye anamtishia. Bibi anaambia hapana, bora ukimbie tu.
देती है डाल देना।
Anaambia sasa ukijaribu kukimbia mimi natupa hii iliyokuwa kwenye hiki kiboksi. Sijajua ni nini, kinaonekana ni cha thamani sana kwa bibi Mishri. Au nitupe? Anaambia hapana, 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 usitupe. Da, anataka ya matokeo ya bibi Mishri.
लीजिए।
Anaambia chukua hapa. Akachukua namna hiyo. Na kisha akampatia kwa kiboksi chake. Akatazama haya matokeo.
से चाय लाने में देर।
Sema kwa hiyo umechelewa kwa ajili ya hii, si ndio eh? Sasa anachokifanya mzee wezi amini mambo hayo. Akaja akachukua chai hiyo ambaye alikuwa anakunywa shakti, alafu akaimwagia hiyo chai kwenye haya matokeo yake. Mishri anambia hapana jamani, mama mdogo usifanye hivyo mama mdogo. Da, hawezi amini. Mama mdogo mzee ana roho mbaya kweli kweli yani. Anamfuata akamwagia chai mzee wezi amini. Bibi anaongea akamwambia tulia, akamtuliza bibi. Kamshika namna hiyo. Sasa anamchoma na chai huwezi amini. Da. Oh. Alipiga kelele. Maskini wewe bibi Mishri. Ni nani wa kumsaidia? Huyu ndo mama mdogo unaambia hivi ana roho ngumu kweli kweli yani. Ha. Alibakia tu kupiga kelele ase bibi. Ase aliumia. Sasa ataongea nini maskini ya Mungu? Da, chai. Choma na chai afu akamwachia huko. Da, maskini wewe. Hey, huyu ndo mama mdogo atakage masiara. Na haya matokeo akayachana namna hiyo. Da, maskini wewe. Mishri ase akabakia tu kulia ase. Mama mdogo wake hataki kumuona Mishri akisoma. Baadaye Mishri sasa alikuja zake huku maskini wa Mungu kwenye mto Ganga, bibi akawa amemfuata. Basi bana bibi akawa anamwekea dawa maskini ya Mungu. Mishri akiwa analalamika kweli kweli, yani kwa nini mama mdogo wake huwa anamfanyia hivi? Mama mdogo wake huwaga anamchukiaga tu na adhabu anazompa ndo hizi.
का admit card.
Anasema yeye alikuwa anahitaji kutimiza njozi ya baba yake kwa sababu baba alimtaka aweze kusoma, kwa sababu alimwambia kwamba penseli na daftari ndio kitu cha thamani katika ulimwengu. Sasa kama yeye anafanya hivyo ili kutimiza ile njozi ya baba yake, alafu mama mdogo wake anamfanyia vitu kama hivi, anajisikiaje maskini?
Da, paka Giri machozi yalimtoka, alimuonea huruma kweli kweli Mishri. Mishri ase da, baada ya bibi kumwekea dawa,
हम कितनी भी कोशिश कर ले,
anasema kweli mimi najitahidi kadri niwezavyo ili kuhakikisha kwamba simwangushi baba yangu hata huko alipo, kwa sababu bado ananitazama, ananiona, anamuona mwanaye jinsi anavyopambana kwa ajili ya kutimiza njozi yake ambayo alikuwa ananitaka mimi niifanye.
हम पापा उतर पाते।
Basi bana, wakati huo ibada ikiwa inaendelea, Mishri akiwa hapa akiwa anasema maneno hayo. Sasa wakati ibada inaendelea, kimtazama bibi maskini, bibi analia, anamuonea huruma kweli Mishri. Sasa afanye nini? Da, lakini Mishri akamchukua Giri.
और जब कृष्णा जी हमेशा मुस्कुराते हैं
Akawa siku zote Mungu wa Krishna Ji waga anatakaga watu watabasamu tu. Sasa wewe mbona uko hivyo? Unataka utabasamu?
जी है ना,
Akaambia angalia kule.
वो सब समा
Akaambia kwa sababu Mungu wa Krishna Ji yuko pamoja na sisi sote.
एक साथ दूंगी
Na sisi kama tutakuwa tunatoa tu machozi machozi hapa mara kwa mara, atajisikia vibaya. Haya machozi yanatakiwa siwepo. Si ndio bibi?
चपेट।
Anambia njoo hapa, njoo. Da.
मैं जानती हूँ तेरा डर से रो रहे हो।
Unafahamu kwamba wewe umeamua tu kuongea hivyo ili si tuweze kuyaondosha haya machozi, lakini najua maumivu ambayo unayo mjukuu wangu.
Radhe Radhe.
Ambia Radhe Radhe.
अब ये भी कहते
Ambia sasa ndio hivyo unatakiwa useme, yaani useme Radhe Radhe ili pia Mungu aweze kuyaondoa ya maumivu uliokuwa nayo.
Radhe Shyam कोई
Lakini usijali, kama Mungu wa Radhe Radhe yuko pamoja na wewe na wewe unahitaji kutimiza njozi yako, basi njozi yako itatimia.
तो तेरे
Huku anamwambia nahitaji kuona tabasamu lako, sihitaji kuona haya machozi.
मुस्कुराते हुए अच्छा लगता।
Alimkumbuka mdogo wake ambaye kwa sasa hayupo katika hii dunia, Bibi Evani. Lakini Raghav akiwa hapa karibu
मेरी छोटी
anasema huyo alikuwa ni mdogo wangu, tena mdogo wangu kipenzi. Pengine leo hii angekuwepo, basi bana ningejivunia sana yeye, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tukipendana naye sana, mimi na yeye tulikuwa tukijaliana katika mambo mengi tu, lakini alikuja kuniacha katika wakati ambaye mimi mwenyewe sikutaraji.
क्या घुमा पाती। मैं उसे मुझे छोड़कर जाने नहीं देती।
Anasema sasa kama yeye ameniacha, basi na wewe usije ukaniacha.
कोई जरूर है को
Anasema kwa hali yoyote, kivyovyote, lazima uipambanie njozi yako, na mimi kama nipo hai nitahakikisha na kusapoti kwa kila hali.
बन पूरी
Huku Raghav akamsogelea Vani na kisha ili kumfariji tu kwamba asijali, yeye atakuwa naye pamoja naye daima milele, kwa sababu wanapendana sana, yani wanapendana si mchezo. Basi wanakaa wamemliwaza namna hiyo. Wakati kwa pembeni kaunyoya kakiwa kwa hapa kaunyoya cha tausi, ndege tausi, ambapo kaunyoya aka huko upande wa pili pia binti anako akiwa sasa amelala zake anajisomea, maskini bibi ya Mishri.
कहीं
Anapenda kuitimiza njozi ya baba kwa sababu baba yake alimtaka asome. Anakumbuka pia na bibi alimwambia lazima uitimize njozi yako na mimi niko upande wako, nitakusupport kwa hali yoyote. Hasa wanakaona tu alale taratibu, akiwa amelala mara Shakti akaja. Mzee, huwezi amini mambo hayo. Huyu hapa Shakti. Ha! Akaja bibi akiwa amelala zake hapa pamoja na Giri. Wakati huo Mishri yeye ndo analala kwa huko ndani. Sasa Shakti wana akamfuata Mishri, huwezi amini. Mishri akiwa amelala. Unajua huyu Shakti huyu huwa anamtamani sana Mishri. Sasa ameshakunywa pombe, alafu pombe zimemtuma aje huku. Binti anakuja kufungua macho kuangalia na shangaa. Anamuona Shakti huyu hapa. Hey, Shakti amekuja katika chumba chake alafu ni usiku. Anataka nini?
प्रधान जी
Akamuita Pradhanji.
कर रहे हैं।
Kwa nini umekuja katika chumba changu? Kuna shida gani?
कल तो
Anasema nimekuja kupiga hadithi na wewe. Usiku huu nimeshindwa kulala. Kwa hiyo nahitaji tupige hadithi pamoja. Au unasemaje? Mishri akaona huyu mtu vipi huyu? Anataka nini? Akaja akakaa hapo kitandani. Mishri akaona, Anasema unaenda wapi?
तुम्हारे साथ।
Mimi nahitaji kuwa pamoja na wewe au hutaki kuwa pamoja na mimi? Bwana. Si mchezo, ni kizaazaa. Mishri akawa anaogopa kweli kweli. Bwana, nini kinakwenda kutokea? Episode ya 4 haiko mbali, twende sambamba. Hii hapa mashine safi ikiwa inazidi kusonga mbele zaidi na zaidi.
Wanaita Mishri na Baba la Baba. Morani kidume jeuri likiwa nazidi kunguruma namna hiyo kutoka pale pale jumba la burudani Scorpion Studio, tupo Singida Tanzania, mtaa Sokoine, kanisa la Sabato kwa mbele tu kidogo, ndio sehemu ambapo utaweza kupata huduma zetu bila wasi bila mashaka.
हमारे पढ़ने का
Sasa twende hii hapa episode ya nguvu, episodi ya 4, tukapate majibu ya episode ya 3.
और कभी
Ipo shughuli baba la baba.
यहाँ पर कोई अपना है?
नहीं, पर हम बना लेंगे। अब।